Bwana Yesu asifiwe. Hakika kwake Yesu tuna ushindi, tuna baraka, tuna amani. Tunamtukuza Mungu Baba ambaye asubuhi njema tena leo ametupa kibali cha kuonana, kumtukuza na kumshangilia. Ni siku mpya, haijawahi kuwepo, haitakuwepo na kamwe haitakuja kutokea. Mungu ametupa kibali cha kuwa hai. Mungu ametupa kibali cha kuwa wanaohesabika ambao wanaishi. Tunalibariki jina la Bwana, tunamtukuza Mungu wetu kwa matendo makuu, tunamshukuru kwa sababu ya wema, fadhili na huruma zake. Hakika yeye ni mwaminifu na hajawahi kubadilika, kwa sababu katika uaminifu wake na ukuu wake ndimo tunapopata nguvu, ujasiri na baraka zote. Asubuhi ya leo, kwa ajili ya kwenda mbele ya Bwana katika tafakari ya asubuhi, nitaomba pamoja tuweze kufungua kitabu cha Zaburi ile sura ya 3. Zaburi sura ya 3. Tutasoma pamoja katika jina la Yesu. Tutasoma pamoja katika jina la Yesu. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, nao wanaonishambulia ni wengi, wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nilijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu na Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukitafakari kwa undani katika Zaburi ambazo tumesoma, napenda tuwe na mtazamo wa vitu kama vitatu ambavyo ni vya msingi sana. Kwanza ni mstari wa 3. Mpendwa, maandiko yanatufanya tujue kwamba Bwana ndiye ngao yangu pande zote. Eli mtu yule katika kizazi hiki na katika dunia ambayo imeharibika, anamfanya Mungu kuwa ngao na ngome yake pande zote, kwa sababu maadui ni wengi, vita ni vingi, shida ni nyingi. Sasa unawezaje kujitofautisha na watu wengine? Unawezaje kuwa na neema na ulinzi kuliko watu wa kawaida? Ina maana inabidi umtegemee Mungu katika mambo, na unapomtegemea Mungu, faida mojawapo ya watakatifu au watu ambao wanamjua Mungu wao ni kubwa na ya msingi sana, ni kwamba unapata ulinzi pande zote, unapata ulinzi katika maisha yako. Na hakuna kitu kizuri kulindwa kuliko marais wa dunia, kulindwa kuliko wafalme wakuu wa nchi, kwa sababu moyoni mwako umemtumainia Bwana. Ule mstari wa kwanza anasema watesi wamekuwa wengi. Watesi wanaweza kuwa magonjwa, watesi wanaweza kuwa ni maskini, watesi wanaweza kuwa ni watu ambao wameamua kupambana na wewe, watesi wanaweza kuwa ni vitu ambavyo vinazuia usiende mbele, watesi wanaweza kuwa ni watu ambao wamekuudhi na kukwaza. Sasa unahitaji nini? Fanya Bwana kuwa ngome yako pande zote. Anasema mstari ule wa 4, nilimuita Bwana. Mpendwa, inawezekana kabisa ukawa kwenye shida, lakini kwa sababu hujachukua hatua ya kumwita Bwana, forget about it. Malaika watakuangalia. Mtumishi wa Mungu Yakobo usiku ule katika kitabu cha Mwanzo sura 28 alitamani sana aweze kupata majibu yake kwa Mungu kwa sababu ya yale alikuwa anapitia. Alipofika hatua ya kutambua kwamba kumbe malaika wanapita na kupanda, hawampi chochote, akamkamata mmoja akasema, sikuachi mpaka umenibariki. Natamani uwe na moyo huo leo, mlilie Bwana, na Mungu ni mwaminifu.
Atakupa neema ya kutoka katika jina la Yesu. Lakini mstari wa 5 nimeutumia sana katika maisha yangu yote, napenda wewe pia upende kuutumia. Anasema nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana anani. Naomba nikwambie ukweli, watu wengi wanashindwa kulala usingizi. Wanajilaza lakini wanakosa usingizi. Kuna watu lazima atumie dawa ya kulala. Kuna watu lazima akafanye kitu fulani ili apate usingizi, vinginevyo hamna. Kuna mmoja juzi alikuwa ananiambia lazima ninywe kidogo pombe kidogo ndio nipate usingizi, lazima niumwagilie moyo. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya shida. Natamani kuanzia leo amua kutamka mstari huu, na unapolala kitandani unapata usingizi mara, na asubuhi unaamka kwa muda ambao Mungu amekusudia. Kwa nini anasema? Anasema kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Na mstari wa mwisho wa kutafakari asubuhi, mstari ule wa 6, anasema 10,000 watajipanga kinyume changu kushoto, 10,000 watajipanga kinyume changu kulia. Anasema sitaogopa, sitaogopa. Watumishi wa Mungu waliokoka wanamjua Mungu ni majasiri kama simba na watishiki. Abednego, Shadrach, Meshach wakaambiwa kwamba mkatani Mungu wenu. Wakasema, mfalme, unajua inawezekana hutujui, hata ikibidi kufa wacha tufe, lakini kumwacha huyu Mungu, kutomtii huyu Mungu, sahau, forget about it. Na tunajua Mungu atatutetea, na ndicho kilichotokea. Mungu aliwatetea. Usiogope, kuwa jasiri, ondoa hofu. Mwanadamu umwogope, ushindwe kumwogopa, bado atakufanyia mabaya. Mwanadamu mpigie magoti, mlambe miguu, hawezi kusaidia kitu. Lakini kuamini Bwana na kutembea na Bwana ndipo msaada wako unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asubuhi ya leo tumekuja nyumbani mwa Bwana na tafakari ya Zaburi. Twende mbele za Bwana tumshukuru kwa sababu ya wema wake na upendo wake, kwa sababu ya usiku wote ambao ametupa neema ya uzima na afya njema. Tuinue sauti zetu tukamwabudu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Rekia boria ndorobose rekabaria ndoroboshe rekobaria ndorobose ba karia ndoroboshe ekiorondo robosama kante reba karia ndoroboshe me mekio robosaba kare de rebosa rikabaria ndoroboshe me kemaria ndorobose me rekioboria ndoroboshe me kare ndorobose rekabaria ndoroboshe me mekio robote derabosaba rekamaria ndoroboshe me kemparasio ndorobosa. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo ambapo umetupa tena neema na kibali kuweza kuwepo nyumbani mwako. Asante kwa jeshi kubwa la malaika ambao tulipolala usingizi Bwana hatukuwa na hofu, kwa maana tulilindwa pande zote, na umetupa neema ya kuamka asubuhi ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Tunalibariki jina lako, tunakuabudu mfalme wa wafalme, tunakutukuza Mungu mwenye nguvu sana, tunakuabudu wewe ambaye hujawahi kushindwa, tunakuheshimu Mungu ambaye hujawahi kuvunjika wala kuharibika katika namna yoyote, bali umekuwa ni mwema juu ya maisha yetu. Asante kwa damu ya Yesu, asante kwa uzima, asante kwa afya njema katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye peke yako ambaye tunakutegemea. Asante kwa kibali hiki, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kutupa kibali Bwana kuja kuabudu wewe katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo kuweza kujifunza, naomba tuketi tafadhali. Amempendeza Roho wa Kristo kuweza kujifunza linaitwa nguvu ya kuungamanishwa na nguvu. Nguvu ya kuungamanishwa na nguvu. Unajua, haijalishi unakaa na umeme kiasi gani ndani mwako. Unaweza kuwa na umeme ambao unaweza kuendesha injini kubwa, lakini kama utawasha ile switch hakuna kitakachotokea. Waweza kuwa na gari kubwa inayotembea kusafiri umbali mrefu, lakini kama utawasha ile switch hakuna kinachoweza kutokea. Haijalishi una nini, kama hutajiungamanisha na nguvu, ina maana umepotea. Hata gari wakati mwingine unaweza kuwa umetembea, umewasha umeme au umewasha nguvu ambayo ni mafuta yanalani engine. Baada ya hatua chache gari inasimama kwa sababu mafuta yameisha.
Kwa hiyo inabidi utie mafuta ili gari iweze kuendelea kwenda. Lakini hata kwenye umeme wa kawaida katika majumba, kuna wakati umeme unaanza kusoma kwamba hakuna umeme, ile mita, ile luku mnaita, inakuwa imeisha. Kwa hiyo inabidi uanze kutafuta pesa kwa ajili ya kuweza kujaza umeme ili upate nguvu tena. Na baada ya kujaza umeme, kama kulikuwa na giza totoro, ukiwasha taa giza lote linakimbia, kwa sababu kazi ya giza ni kukimbia mwanga unapoingia. Kwa mwanga unapoingia ndio nguvu yenyewe inatokea. Sasa kwenye maisha ya mwanadamu kama Wakristo, kuna wakati inabidi upate nguvu ya kupata nguvu. Na unaposema nguvu ya kupata nguvu ni mambo makubwa matatu au manne. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa ina maana nguvu tunaipata baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasoma jana kitabu cha Luka sura ya mwisho kabisa ile. Bwana Yesu akawaambia kila kitu wanafunzi wake, lakini bado akawaoga, hawezi kufanya chochote. Lakini kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, aliposhuka sasa, ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, aliposhuka Roho Mtakatifu, wale watu waliokuwa waoga, kina Petro walikuwa hawajui hata kuongea, wakapokea nguvu, wakawa shahidi wa Yesu katika Yerusalemu, katika Samaria, hata misho yote ya nchi. Leo asubuhi unahitaji nguvu kusonga mbele. Unahitaji nguvu kuweza kutembea na Mungu katika maisha yako. Unahitaji nguvu kubadilisha historia ya maisha yako. Unahitaji nguvu kuweza kuwasilisha mambo makubwa katika maisha ya mwanadamu. Mkristo asiyekuwa na nguvu ni useless Christian. Na ndio dini zimekwenda siku hizi. Unakuta watu wengi wanakwenda kuabudu kama sehemu ya richo, lakini hawana nguvu ya uponyaji, hawana nguvu kusaidia watu, hawana nguvu kufanya mabadiliko makubwa katika uchumi, katika hali ya maisha yanayoendelea. Tunahitaji kurudi kupata nguvu kwa ajili ya nguvu. Nikwambia jambo la kwanza ni kumtegemea Roho Mtakatifu. Lakini tatizo la kumtegemea Roho Mtakatifu ni moja, ni kwamba inabidi maisha yako kila siku endelee kupata nguvu. Leo unaweza kuwa na nguvu ya umeme, nimekwambia, lakini baada ya muda fulani umeme unafanya nini? Unaisha. Inabidi ukanunue. Sasa unanunua vipi kiroho? Kiroho manake maisha yako yanapaswa kuwa ya maombi kila mara. Na ndio maana sikudanganye mtu, kuna dini zinakataa kuhusu masuala ya kunena kwa lugha, lakini kuna namna ambavyo mtu ananena kwa lugha, kuna mabadiliko yanatokea katika maisha yake ambayo si ya kawaida, kwa sababu kunena kwa lugha sio kwa ajili ya show off, kwa ajili ya watu kama watu wanavyoitumia leo. Wanabadilisha mpaka lugha ili kuonekana kama wanaongea kiroho, ili kuweka swaga kwenye muziki yao na nyimbo zao. Hapo ni kosa, kwa sababu hata wimbo mwenyewe unakosa baraka ya Mungu, kwa sababu unakuwa unadanganya watu. Lakini natamani uombe Mungu akupe lugha mpya, ili unapoomba usishie maneno mawili matatu ukawa umechoka, bali upate nguvu mpya unapoomba ikuletee matokeo na mabadiliko ambayo amekusudia. Jambo la pili, nimekwambia la kwanza ni kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili upate nguvu kwa ajili ya kusonga mbele. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, napenda tusome pamoja. Yoshua ile sura ya kwanza mstari ule wa 8, tunakutana na kitu ambacho ni kipya zaidi na cha msingi zaidi katika maisha ya mwanadamu, ambapo Yoshua ilimsaidia kuweza kufanikiwa katika maisha yake yote. Na sisi tukiamua kutembea katika kile ambacho Mungu aliagiza kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, hatutakosa kujua yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha ya mwanadamu. Yoshua ile sura ya kwanza mstari ule wa 8, nitaomba ni usome katika jina la Yesu. Yoshua 1 mstari wa 8, nasoma. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yako yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa la pili, la kwanza nimekwambia pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu inaisha. Kwa hiyo utakapata leo nguvu ya Roho Mtakatifu ukawa na nguvu ya kiroho, unaweza kuomba masaa mengi, Baada ya muda sio mrefu utashangaa imepotea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Ina maana kuna majira mwanadamu anaishiwa, anachakaa. Lakini anasema kitu kimoja katika Yoshua 1:8. Anasema utakapoamua kuishi katika neno la Mungu, kwa ungamanisha na kusoma neno la Mungu kila siku. Tunasema Mkristo ambaye asomi angalau sura moja ya Biblia kwa siku hana nguvu ya kiroho, anakuwa malonya. Mpendwa, tumeamua kumfata Bwana, yatupasa kutii kile ambacho Bwana anakitaka. Anza kubadilika na utamwona Mungu akibadilika. Anasema ndipo utakapoinyosha njia yako kwa kusoma neno, na ndipo utakapofanikiwa sana katika uso wa nchi. Kwa hiyo kuna vitu vinakupa nguvu kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kimwili na kufanikiwa kiafya. Cha kwanza ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaingia ndani yako kwa ajili ya kuweza kuamsha vile vipawa vya Mungu ndani mwako. La pili ni neno la Mungu. Na mwisho, kitabu cha Luka sura ya kwanza, sura ya 11 mstari wa, sura ya 18 mstari wa kwanza, maandiko yanasema imewapasa kumwomba Mungu bila kukoma. Kuomba kwa Mkristo ndio nguvu napata. Kwa hizo ndo currency tatu za kupata nguvu. Nimekwambia ya kwanza ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa usijiulize maswali kama una nguvu ya Roho Mtakatifu, muombe Roho Mtakatifu leo akupe neema ya kuweza kupata neema ya kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini la pili, kama nilivyokuambia, ni kwamba inabidi ujifunze kwa ajili ya kusoma neno. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 na 22 mpaka 22 anasema neno likikaa ndani ya moyo wako litafanyika kuwa ni dawa na tiba kwa ajili ya maisha yako, ili kuondokana na shida, kuondokana na tatizo lote ambalo adui amelikusudia katika maisha yako. Lile neno likihifadhiwa ndani yako itakuwa ni afya kwa ajili ya mwili wako. Lakini mwisho, maisha ya maombi, kama ulivyofanya leo asubuhi, muda huu kusikiliza maombi ndio misingi mikubwa ya maisha ya ushindi kama Mkristo. Vinginevyo tuna watu wengi ambao ni Wakristo hawana nguvu. Wanamkiri mtu ambaye ni mkubwa, lakini wakiambiwa waombee hata mgonjwa wanashindwa. Wanamkiri mtu ambaye ni mkubwa, lakini wao ni wagonjwa kupita kiasi. Wanamkiri mtu mkubwa, lakini maisha ya dhambi yamekamata roho zao. Njia ni kupata nguvu kwa namna tatu. Nguvu ya kupata nguvu ya kiroho. Jitahidi kumwomba Roho Mtakatifu. Soma neno kwa muda wa kutosha. Uwe mtu ambaye ni mwombaji. Tunaenda kuomba asubuhi ya leo. Unapoomba kuna nguvu itaingia ndani mwako na kuleta matokeo ambao Mungu amekusudia katika maisha yako yote, kwa jina la Yesu. Tuinuke tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Ni kwa mkono wako tu umenipa kibali cha kuingia nyumbani mwako kukuabudu na kushukuru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kila nguvu ya giza na mmiliki yoyote wa mzigo wowote katika mwili wangu, ng'oka, toka na mzigo wako, sikutaki shetani, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba uniungamanishe mimi na nguvu ya Roho Mtakatifu ili nipokee nguvu ya kumiliki maishani mwangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninainuka na kupanda farasi wa vita na ninatamka mipenyo isiyokuwa ya kawaida katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba nyundo yako ikashuke na kuharibu kila nguvu ya giza ambayo inanizuia nisipige magoti kutafuta uso wako. Roho ya kutoomba, roho ya kushindwa kusonga mbele, roho ya kukata tamaa, ng'oka, kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya mawimbi ya kuchanganyikiwa ambayo yanakuja katika maisha yangu, ewe kuchanganyikiwa, rudi kwa adui aliyekutuma, mchanganye yeye kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Naomba chungu chochote cha uovu ambacho kinapika utukufu wangu, vunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo wale malaika ambao ndio watengenezaji wa kanisa kwa utukufu wako wakapate kutengeneza Baba maisha yangu mahali popote ambapo adui ameniibia baraka, ameniibia miujiza, naomba marejesho maradufu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya laana ya kifamilia ambayo inafuatilia maisha yangu, ewe laana, sikia sauti ya Mungu, kufa kwa damu ya Yesu, kufa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uinuke asubuhi ya leo na ukatumie silaha yote Bwana kuwaibisha maadui zangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo mahali popote ambapo jina langu linatajwa kwa ajili ya kifo kabla ya wakati, ninafuta hiyo matajo, ninafuta hiyo maneno katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Rejista yoyote ambayo imeandika kwamba nitakufa, ninafuta hiyo rejista, moto wa Mungu iangamize katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote inayotamka kifo juu yangu, kufa wewe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu, mahali popote ambako wanatamka kushuka kwangu daraja, kuharibikiwa kwangu, ninaamuru hayo matamko futika, unabii wa kuzimu futika katika jina la Yesu. Damu ya Yesu safisha kila mikosi, safisha kila balaa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho yoyote ya kufa taratibu ninaamuru kufa wewe kwa jina la Yesu. Ninavunja kila jeneza la giza katika maisha yangu kwa nyundo ya moto katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Farao yoyote ambaye anafuatilia maisha yangu katika kizazi hiki, ninaomba Baba, huyo Farao aliyekusudia maovu kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye upo tena ambaye upo. Ninaomba uinuke katika nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu, na udhihirishe nguvu zako katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uinue fimbo yako ambao Bwana ilimfanya Musa asambaratishe bahari ya Shamu. Ninaomba hiyo fimbo Baba ikasambaratishe kila changamoto, kila vita, kila maradhi kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yule farasi wa vita akapigane vita kwa ajili yangu na kuleta ushindi kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba malaika wa uharibifu atembelee kambi ya zile roho ambazo zinapingana na mimi. Ninaomba malaika Bwana akawaharibu katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba upepo wa kisurisuri, naomba upepo wa kisurisuri ukashuke juu ya Farao yoyote anayepambana na maisha yangu, anayepambana na mipenyo yangu, anayepambana na familia yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, naomba kuanzia leo ule mwamvuli wa kiungu ukapate kutembea nami. Naomba unikinge na kila hatari za adui katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo roho ya hekima shuka juu yangu kwa jina la Yesu. Roho ya maarifa shuka juu yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kumjua Mungu shuka juu yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kutambua roho shuka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu ya kuweza kusubiri wewe, ili kwa majira yako ukatimize kusudi lako juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba aina yoyote ya nguvu ya upumbavu, ya uharibifu, ya umaskini, ya kushindwa ambayo nimeirithi kutoka kwa baba zangu, kutoka kwa mama zangu, ewe nguvu, vunjika, aibika, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka kwamba mimi ni taifa lililo huru katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Aina yoyote ya laana, aina yoyote ya laana ambayo inatawala mahali napoishi, mtaa napoishi, kijiji nachoishi, kata nayoishi, mkoa naoishi, nchi nayoishi, ninaomba hiyo laana shindwa, usiwe na nafasi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya mkakati na mpango wa shetani kinyume cha maisha yangu, haribika, aibika kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia maombi. Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia dua. E Mungu wangu, ninakurudishia utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, hujawahi kubadilika. Matendo yako ni makuu sana. Asante kusikia dua yangu, asante kusikia kilio changu, asante kusikia maombi yangu, katika jina la Yesu. Ninarejesha maisha yangu na kujiungamanisha na nguvu ya Roho Mtakatifu, na kujiungamanisha na neno la Mungu, na kujiungamanisha na roho ya maombi katika jina la Yesu. Baba, nisaidie napopokea nguvu, tabia yangu pia ikawe inakudhihirisha wewe, ikawe ni njema. Ninakataa udhaifu wote wa kimwili, nakataa masumbufu yote ya kimwili, ninayavunja katika jina la Yesu. Ninaomba neema Bwana kwa ajili ya kufanikiwa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. So Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi huduma ya Success mikononi mwako. Tunaomba Bwana uibariki, tunaomba Mungu uinue, ukaifanikishe kwa mkono wako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba chochote ambacho hujakipanda kwenye huduma hii king'oke katika jina la Yesu. Mkono wako Bwana ukaibariki huduma hii, ukaifanye kuwa ni utukufu, ukaifanye kuwa ni baraka, na Yesu Kristo mwana wa Mungu ukajidhihirishe mwenyewe kuwa ni mkuu wa huduma hii katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tuongoze katika kweli, tusaidie tukujue wewe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukiri pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nenda kwa amani ya Bwana, ushindi wa Mungu ukae nawe, ikawe ni siku njema kwako katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu.